FIFA Women Series. Wageni wameanza kuwasili.
Wageni wanawasili na msikilizaji na mtazamaji, unaongea na the official
Sure. Official au sio?
media partner wa FIFA Series, Women Series ambayo zitakuwa zinachezwa hapa kuanzia Jumamosi.
Women Series, naam. Naam.
Manake tunazindua upya siku ya Ijumaa.
Tuna mambo mengi, maana hii story ni yako wewe na hii story ni yetu.
Tuna mambo mengi wiki hii. Hii story ni yako. Ni yetu sisi.
Maana katika huu uzinduzi wa TV47 utaendana na hizi mechi pia za FIFA Women Series.
Naam. Ndio. Ndio. Manake Ijumaa tunazindua, alafu Jumamosi tutakuwa Nyayo kuhakikisha kwamba tunakuletea burudani. Manake tuna ni Malawi, India, Australia.
Kenya sisi tunapiga na India, Malawi wanacheza na Australia. Sasa tuombe Mungu hawa watoto wa Beldine Odemba wafuzu.
Ndio.
Wajua wakifuzu fainali siku ya Jumatano, sio tu kwamba itakuwa na utamu wa mwenyeji, lakini mashabiki pia.
Ndio. Ndio.
You can imagine Arocho fainali na Kenya haipo, itakosa ladha.
Bala. Bala. Na ndio mimi nazidi kuwahimiza mashabiki, hasa wale ambao wanatusikiza wakiwa maeneo ya Nairobi na vitongoji vyake, tufike uwanjani.
Maana mpira wa wanaume tunakwenda, dada zetu pia tuwashike mkono.
Lazima tuwashike mkono na tukue pale tushangilie. Mimi nina imani kwamba tunaweza hamasisha mashabiki wafike uwanjani, turundike uwanja, mtu akule mabao.
Kina Serenge najua hawatatuangusha, na hiki ni kikosi ambacho Arocho kimefuzu AFCON.
Kinajiandaa kwenda AFCON.
Kama si kuahirishwa sasa hivi
Tungekuwa tunapiga ngoma yetu kule.
watu wangekuwa Morocco.
Tulikuwa tunapiga Morocco, na hasa tulikuwa tunatoka Nairobi tuende Ufaransa, tunaenda tuna wiki yetu moja mbili, alafu ndio ona bwana we.
Mirama kule Morocco wajua walianza zile siasa zao na Senegal wakaisumbua CAF nini, Afrika Kusini karibu waichukue nini.
Wale Morocco bana wale.
Kwa hiyo haijajulikana tarehe mpya.
Bado haijajulikana, lakini kitu ambacho na imani ni kwamba itachezwa na Kenya tutaonyesha ubabe wetu kwa soka ya wanadada.
Soka la kina dada hilo, msikilizaji. Beldine Odemba ndiye mkufunzi wa Harambee Starlets na imani atafanya vizuri siku ya Jumamosi na hata ingie fainali kwenye mashindano haya ambayo yameasisiwa na FIFA, FIFA Women Series. Tulianza FIFA Men Series tukaenda Rwanda, tukamaliza nafasi ya tatu Harambee Stars.
Ndio.
Kwa hiyo ni nafasi ya Starlets kutamba. Je, Beldine Odemba na baadhi tu wachezaji wanazungumziaje maandalizi, wana ujumbe gani kwa Wakenya? Hebu tumsikilize Beldine.
We now have all the players, the local players. Just looking forward to get the international players because they'll start streaming in from tomorrow morning. It's exciting, first of all, to say the least, that we're playing the FIFA series at home. We are playing with good teams, teams well placed, and a team like Malawi that is also looking forward. The team is on transition, so such friendlies are very important for us to ensure that the team is gelling and that we shall move forward as a unit, and everyone understands where we are at the moment.
Hello Kenyans.
Hello Kenyans.
Date 11 and 15, we are having a
FIFA series at Nyayo Stadium.
I urge all Kenyans to come and support us.
Your support will give us more morale and we're going to give our best.
Jersey Stadium.
We know we are going to make you proud.
Oh, safi eh? Maana yake ni yale tulikuwa tunasema kwamba Beldine anazitumia ni mechi za kirafiki akijiandaa kwa ajili ya AFCON, sio?
Ndio. Ni maandalizi tu, na kwa mara nyingine nazidi kuwahimiza Wakenya tufike uwanjani. Uwanja ni uwanja wa Nyayo, ni uwanja wetu, ni uwanja ambao tunaofahamu, na wale wanadada wetu wanatuhitaji sana kuhakikisha kwamba mtu anakula mabao.
Kuna wakati walitoa kilio na nikawa feel ile wanasema empathy. Wanasema jamani nyie, na wakati huo tulikuwa tunacheza kufuzu, unakumbuka na Tanzania hapa.
Ndio.
Kisha tukaenda kule wakatuumba.
Wakatubwaga, ndio.
Soka hili la kina dada tu. Wanasema mbona hatuwaoni mashabiki bwana?
Juzi tumekuwa hapa CHAN, tumeona mashabiki jamani.
Tuliona
Hii ni kama CHAN, maanake ni michuano ya FIFA hii. Sasa mimi pia nazidi tena kuhimiza kwamba Wakenya tufike ni uwanjani, fika mapema. Mechi zitaanza mapema manake ni mechi mbili. Fika mapema, tulia, angalia mechi, na usisahau kwamba radio yako Radio 47 na TV47 tutahakikisha kwamba hayo yote unayapata.
Unayapata. Na nakumbuka hata mpaka team manager wakati walifuzu AFCON, Unakumbuka alimpigia rais akasema cheza kama
Kamwambia kazi tushamaliza. Na pia rais, kama kawaida yako, siku ya Jumamosi fika uwanjani na
aka wajani wape support, maanake ni FIFA series.
alafu pale kawaida yako ufanye mambo yako.
Yani
Nimeona watu wana ndondi pia amewaalika.
itapendeza kweli msikilizaji, na tunawatakia kila laheri Harambee Starlets. Kumbuka Jumamosi zitakuwa nusu fainali mbili, alafu atakaingia fainali siku ya Jumatano tutajua mbivu na mbichi, na ni mashindano ambayo yanafanyika Rocho. Na uzuri wa mashindano haya FIFA Series, tukimalizia, kuna baadhi ya timu ya Rocho hazingewahi kupata nafasi, tuseme kama Harambee Stars tu yetu juzi haingewahi kupata nafasi kucheza na Estonia,
Ndio. Ndio. Estonia singepatana wapi?
lakini uzuri wa hizi FIFA Women Series tupiga na Australia, India.
Hatujaicheza na India, labda Malawi ndio tungeweza kucheza kwa sababu katika michuano yetu ya kufuzu hapa barani, lakini unapata kwamba India ni nadra sana kucheza nao, Austria vile vile, manake hawatoki kwenye bara letu. Na nadhani ni wazo ambalo FIFA iliangalia upande wa wanaume na upande wa wanadada kuhakikisha kwamba hivi timu ambavyo labda hazina nafasi ya kucheza kombe la ulimwengu zinapata nafasi ya kucheza pamoja. Maanake unaona kama kina Nigeria ana nafasi ya kucheza na Argentina, maanake watakutana kwenye kombe la ulimwengu.
Kombe la dunia.
Cameroon kuna uwezekano watacheza na Hispania, lakini Kenya kucheza na labda kwa mfano Hispania ni kitu ambacho kama sio FIFA Series ai.
Senegal pia, kama sio FIFA Series haiwezekani. Haya msikilizaji, kila laheri Beldin na dada zetu wa Harambee Starlets. Leo ni Jumatatu, kwa hiyo ni Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, sio mechi.
Ndio. Baada ya pale ni mechi.
Sasa tuje hapa kwenye ligi ya nyumbani msikilizaji, 16 dakika baada ya saa 4 ndani ya Radio 47 na TV47. Hii ni 90 plus. Kama ulivyosikia leo ni jeshi la watu wawili, Hasani hapa na Arocho, na kuna jeshi studio ya pili Katela na Kwalanda, wanachokifanya sisi hatujui. Sasa Arocho, ligi hapa nyumbani leo mechi imechezwa moja, Mara wamepata ushindi wa bao 1 dhidi ya Posta.
Ndio. Posta. Posta nimesikia fununu kwamba Zedekia Otieno Zico atakuwa anaelekea kule. Maanake yaonekana mambo pia sio mazuri na Korea.
Pale Posta.
Nadhani wameona uzito. Tumeona mechi jana Chingwe, mechi ambayo imeleta utata kwenye mitandao. Kuna picha nimeweka tu, hata sijasema ni nini namaanisha. Kuna picha nimeweka penalti ile ambayo walipiga Murang'a.
Lakini tutaangazia hayo ya Ingwe tukifikia ya Ingwe, lakini hapa kwa Mara ulikuwa unasema pia hamna pale kwa Posta.
Amna, nadhani Posta watabadilisha.
Hawako safe vile.
Mkufunzi. Vile ninavyotizama, alafu Zico unajua mara amekuwa kocha pale mara si moja, na kwa sasa hana ajira, ataingia pale.
Ana timu anaweza akarudi. Hebu tuwasikilize wakufunzi wamezungumziaje baada ya pambano hili. Mara Sugar ikiondoka na alama tatu muhimu, ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Posta. Tuzipate kauli za wakufunzi.
Mimi naweza sema pia naweza congratulate Federation ya Kenya kwa kubanu referee kutoka kwa FIFA akamrudisha kwa referee wa kawaida. Iko wazi kwamba hayuko capable ya kwa kiwango ya FIFA, but ako capable ya kuwa, naweza sema, tournament ya chief referee, na namuombea mema azidi kurefisha mpaka afikishe kwa chief referee. Naweza msema is a village referee. Nadhani hatujafunga bao, tumejaribu create chances, hatujaweza kuexecute chances zetu, tumecheza vizuri, but sometimes decisions zingine ambapo si hatuna uwezo wa kuepuka inafanya ufungwe.
Mchuano umekuwa mgumu. Vile unajua ligi yetu sahi mahali imefika, kila mtu anajitahidi, hata yule mtu yuko huko chini anajaribu sana atoke. So mchezo umekuwa mgumu. Ukiangalia pia Rangers vile wamecheza, especially kipindi cha pili wamekuja na nguvu kidogo. So tunashukuru Mungu ametusaidia, juhudi yetu imelipa.
Arocho, unaweza ukatoa kauli kuhusu mchezo, tuseme hii ni EPL ama La Liga. Kauli ya kocha wa Posta hiyo unachukuliwa adhabu, au sio?
Ni adhabu. Ni adhabu. Amepita mipaka.
Ya
Utatoa maoni yako, lakini huwezi anza kumkejeli refari, kusema kwamba refari ni village referee.
kiasi hicho.
Mimi nadhani pia makocha wetu wanafaa wapewe nafasi ya kufunzwa namna ya kuweza kuongea na wanahabari. Manake jambo kama hili linaweza kuletea shida kubwa sana. Manake kwa mfano, labda kama kuna chairman fulani ambaye alikuwa anataka kukupatia nafasi ya kuwa mkufunzi wa timu yake, Atakupatia na matamshi kama haya?
Uwezi.
Ah ah. Korea tafadhali.
Hiyo.
Sasa ile tuachane na umtaa.
Korea. Na ndio maana kipindi kama hiki Arocho kipo. Maana wanasikiliza, wanatizama.
Tuachane na umtaa sana. Kauleni unaweza sema leo refari ama kwa hakika sijafurahia maamuzi yake.
Sijafurahishwa na maamuzi yake. Lakini unamponda mpaka ati alitolewa FIFA No.
Letwa hapa village referee.
Sasa in fact sasa huyo ni village coach kwa kauli alizozitoa Korea leo.
Yeah, anaona ni kama hii ligi yetu ni village. Hapana, Korea hapana.
Ati ndio maana alitolewa FIFA akaletwa kwenye
Na si mara ya kwanza. Mi kuna wakati Korea amepewa kadi nyekundu akiwa kocha wa Naivas.
Dam?
Kuna nyekundu alipewa mechi ya Mathare. Baada ile mechi nilikutana naye nikamzomea sana. Nikamwambia Korea, you are now, nyinyi ndio wale young coaches ambao wanachipuka.
Exactly.
Ushaona bana, unatoka from a young coach unaingia kwenye elite coach. My friend, kuna vitu huwezi sema, huwezi fanya. Siku hiyo alichukua nini yaitwa nini hizi vitu za kunywa maji? Can zile, akagongesha chini, akaleta fujo. Referee alimtoa uwanjani.
Hiyo ni red card.
Na hiyo mechi ilikuwa ni mechi ya daraja walipokuwa NSL.
NSL.
Alipoondolewa tu hivi, timu yake ya Naivas ikafungwa na ndio wakapoteza mechi. Nikamwambia wewe ukuona kwamba uliumiza timu yako?
Uliumiza timu kufuzu.
Korea jamani.
Maanake walikaribia kufuzu, sio?
Hata sisi ni watu wa mtaa, tuna umtaa, lakini inafika wakati ambapo umtaa unauweka kando.
La kwanza. Pili, Arocho, hii ni kamera unaiona na hii ni microphone unahojiwa. Lazima uwe makini sana bwana.
Makini sana.
Kuna vitu utasema off mic.
Unaweza sema jamani, haya nasema haya sasa ni yetu. Hebu zimeni kamera zenyu ama zimeni mic zenyu. Lakini wakati unapoongea mwambie okay, leo bana referee wa leo ama kwa hakika hakufanya kazi yake vile nilivyotarajia. Lakini ndio ya ulimwengu hayo. Ushaona bwana. Lakini kwanza kumuita referee kuwa village referee, hapo hapana.
Disappointed. Village. No. Na hawa makocha wetu tumekuwa tukipigana nao Arocho. Sasa tumefika kwa namna ya kuzungumza. Unakumbuka tulikuwa tunapigana nao pia, unavaa vipi ukija kuhojiwa?
Mavazi.
Unakumbuka?
Hata huyo huyo Korea, mavazi yake umeangalia?
Umeona?
Unajua yeye anawakosoa wengine. Hebu ona vile alivyovalia. Anakaa ni kama mtu ambaye anaenda kuoga.
Sawa, imetosha Arocho.
Yanawekwa bayana.
Hapana. Mkuki kwa nguruwe. Rafiki yetu Korea. Alafu unajua pia mtu Arocho nimeona wakufunzi na ndio maana polished coach. Coach anaweza pigwa hata mabao 6. Lakini anavyozungumza composed.
Hata wewe referee, hata huyo referee, unajua hata huyo referee is a human being.
Hata alafu ataepuka hata kuzungumzia referee. Atakuachia mwenyewe mzungumzie referee.
Wakati ameona yule ref, ni kocha ambaye alimdhulumu alivyoongea, hata wewe utaona the next match utacheza mechi yake utaona nilimkosea ile nyingine. Ushaona bana. Kuna mengine ambayo Korea tafadhali
Na mkocha mjanja unajua usemaje tu, uliona referee alivyokuwa na sitaki unajua ukishasema tu alivyokuwa na sitaki kuzungumzia.
sitaki kumzungumzia.
Kwisha.
Alifanya yake, nimemwachia.
Sasa tuje kwenye Ingwe. Arocho Ingwe, alafu tuzungumzie Gor Mahia. Ingwe ilishinda 2-0 dhidi ya Marashu na nino Murang'a Seal, na Murang'a Seal ndio wenyeji.
2-0 ya Murang'a Seal.
Ilifaa iwe St Sebastian Park, ikaja Ulinzi, ikaishia Nyayo.
Nyayo.
Na tuanzie hapa, ulisema kabla, mimi nimeambiwa, nimezungumza na baadhi ya wakufunzi, sikufika uwanjani, nilikuwa hapa jana kazini. Baadhi ya mashabiki wananiambia palikuwa na vurumai kiasi wakati wa kuingia na hata baada ya mechi, na baadhi ya mashabiki Arocho tumeona vitoza machozi vilitumika, vitoto vimeshikwa na wazazi wao. Ni nini umekusanya mpaka sasa kuhusiana na mechi ya Ingwe na Murang'a Seal?
Kwanza napatia Ingwe kongole. Na wapa Ingwe kongole kwa sababu kwa sasa Ingwe wameshikilia sana. Na Ingwe ni baadhi ya timu ambazo zimepiga ushindi kibao. Ushapata. Lakini kwa kusema ukweli mechi hii ilinichanganya na penalty hii ambayo tunatizama.
Arocho, mimi nasema hivi, ile penalti ingepigwa tena.
Ingerudiwa.
Infringement.
Ingerudiwa.
Manake kabla hajapiga ile penalti Waithira, wachezaji wameingia kwenye
Wote timu zote mbili ziliingia. Na wanasema kwa lugha ya Kimombo encroachment.
ile ingerudiwa.
Nilichukua ile picha, hata sikusema lolote. Kuna picha tu niliweka, alafu hapa
Angalia, angalia, angalia Arocho. Muone.
wote walikuwa wamefika.
Alafu aloingia yule captain unaona ndio aliokoa huo mpira.
Ndiye aliokoa ule mpira.
Angalia, muangalie, angalia.
Makosa, makosa.
Wakati inapigwa yuko makosa.
Makosa.
Hapo refari ilimtoka.
Referee alilaza damu hapo.
Na labda msaidizi wake angemsaidia.
Assistant angeinua kibendera.
Unajua kwa nini mimi niliweka hiyo picha Kauleni? Unajua tunaandaa hizi timu zetu kwenda kucheza michuano ya bara Afrika. Tunaandaa wachezaji wetu kwenda kucheza nje ya nchi. Tutazoea vitu vingine ambapo tutavifanya na vitatuletea aibu.
Na hawa wachezaji wakishafika huko Arocho wanashindwa, wanarudi nyumbani. Ama timu zetu zinatolewa alafu tunaanza kusema referee officiating.
Yes, ati ule referee, ona vitu kama hivi.
Mambo.
Penalty itarudiwa hata mara 10 ikiwa kila wakati nyinyi mnaingia wakati msioruhusiwa kuingia.
Na si tu Arocho itarudiwa, kabla haijarudiwa kadi ya manjano kwa husika.
Utapewa njano. Utapewa njano. Ndio maana mimi niliweka, wengine wamenitusi, Arocho Shabana yako ilifungwa, Arocho ni shabiki wa timu. Mimi sikusema lolote. Mimi niliweka tu picha. Sasa wanasema the guilty are always afraid.
Fred. Ndio hali ilivyokuwa. Na pia tumeona pale Gor Mahia wao Ingwe walikuwa na nguvu wakicheza jana, manake Jumamosi Gor Mahia waliondoka na sare dhidi ya K-Sharks.
Sare.
Na unakumbuka K-Sharks weekend iliyopita Ingwe ilipata ushindi wa bao 1, nikakwambia Sharks walicheza vizuri.
Tena finyu nasikia Sharks. Mimi nilipewa tu habari manake
Na kabla hapo nakumbuka walikuwa wameenda Gusii wakaipiga Shabana.
Sharks walimsukuma sana Chingwe wiki jana.
Na hata hii mechi ya Gor walipoteza poteza nafasi.
Na
Angalia kama hapa Rocho. Walicheza vizuri Sharks.
Do.
Angalia. Wanapiga visigino watoto wa mjini, watoto wa Mluya.
Kweli. Wanafika kweli.
Na ikaishia sare. Unaona mashambulizi yote tunaona kama hapa ilikuwa ni nafasi ya Gor Mahia.
Gor Mahia pia walifika fika.
Lakini angalia pia hali ya uwanja.
Uwanja wetu wa Kasarani huo.
Lakini unaweza ukasema kwamba Mluya wiki 4 zilizopita Rocho alikuwa mkiani.
Ama kwa hakika kama ni beautiful football Sharks wanacheza. Manake Sharks huwa si waoga, mpira yao wanaitandaza, lakini mara nyingi nadhani matokeo ndio imekuwa shida. Na ukiangalia kwa mfano mechi hii, unapata kwamba hawakupata nafasi nyingi wana Sharks. Kitu ambacho Sharks ni wazuri nao ni kukaa na mpira. Wanajua sana kutambariza mpira na kuweza kucheza. Shida kubwa ni mabao ambayo imewafanya wakati mmoja walikuwa kule chini kwenye jadwali.
Na baada ya mechi hizo mbili tupate kauli za wakufunzi. Wamezungumza kina Charles Akonnor wa Gor Mahia, kina Fred Ambani wa AFC Leopards, Mluya wa Sharks. Kwa ujumla tuzipate kauli za wakufunzi.
The good thing is that we are creating, and it's a positive development towards our team. And for me, I'm not in any way angry about that, because it's all about the process. Yeah, the goals will come and everything will be well.
Murang'a Seal is a good team, as I said earlier. You saw what they played. It's a composed team, it's a good team. So winning against Murang'a Seal is a plus to the team. And I believe both teams played good football. And I want to say kudos to Murang'a Seal for the great soccer they're playing.
I mean, it was both sides. They also had chances to score, and so either of the team could lose. 1-1, yeah, points. It's okay, but for me, we didn't really play the way we wanted to play. We didn't come into the game as we ought to be and take control of the game. We were not really, really in control, and it sort of disturbed us a bit. Of course, the opponent is also a team that knows how to play, develop the game from the back and play and all that. And so they were aware of what they have to do. They disturbed us. They didn't let us settle down, which to their credit, we wanted to win badly. But it's okay. We have to look forward into the next coming game.
Angalia kipindi cha kwanza sawia na AFC Leopards, tuliziunda nafasi na leo pia tumeiunda nafasi. Nafikiria Majak tumeona labda ni uangalifu sasa, yeye mwenyewe anafaa iwe ni utiifu kidogo mbele ya goli. Tungelipata bao hilo basi tungemaliza mchezo, kwa maana kucheza dhidi ya Gor Mahia ni wachezaji ambao wanachezea timu ya taifa wengi, unajua iwe ni hapa iwe ni wa Ghana, so wanaweza sustain na contain game, lakini tuko na kazi ya kufanya bado, tutaendelea kuifanya.
Nafasi moja ya wazi walipoteza Sharks, ndio hiyo Mluya anaizungumzia. Kuna mechi kibindoni wanayo Gor Mahia ni Jumatano dhidi ya Tusker. Tunatumai mambo yatakuwa mazuri. Mathare wanacheza kesho, kwa hiyo ligi inaendelea, mambo yanakuwa mazuri. Tunazungumzia hizi mechi Gor Mahia wacheze dhidi ya Tusker kwa sababu weekendi Ni FKF Cup. FKF Cup, Gor Mahia hawapo, Ingwe hawapo, maana walishindwa kula mkate.
Michuano ya FKF. Balaa. Shabana ndio sasa wanasalia.
Timu ambayo ina mashabiki katika FKF Cup. Na sasa Shabana kama ligi inawatoka Rocho, nafasi nzuri ya wao kuwakilisha Kenya ni FKF Cup.
Nzuri ni hii. Lakini kitu ambacho pia hainifurahishi na Shabana. Tulikuwa nambari 3, sasa tunasonga namba 6, tunaona tukisonga. Mambo sio mazuri. Natumai kwamba labda kocha ameona alegeze kamba kwenye ligi, alafu akaze kwenye cup. Maana yake tunacheza na timu moja inaitwa sijui Kuta.
Kuta ile ya kina Makori na kina Ubongo.
Ile kina ya Makori. Hao watatujua.
Na Rocho, huu usimamizi wa Shabana ungekuwa wewe unafikiri ungefanyaje? Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza mitandaoni wanasema na pabaya kiasi kile wangemvumilia Okidi wamalize naye msimu.
Sijui sababu yao kumwachilia Okidi. Sijui. Lakini pia Ongwae ambaye kwa sasa anashikilia kikosi, naona ni kama timu inamlemea.
Naam, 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 Shabana is big, eh?
Naona ni kama timu inamlemea. Maanake ukiangalia amepata ushindi mmoja, nadhani amepoteza mara mbili kama sijakosea. Lakini ukiangalia kwa jumla vile timu inavyocheza, sidhani kama alikuwa ametoshea mboga kuwa kwenye timu.
Yeah.
Lakini natumai kwamba msimu mpya Shabana watajaribu kuleta kocha mkufunzi mpya ambaye labda anaweza kuwa mkufunzi kutoka nje ambaye atakuja. Maanake nimesikia kuna mengi pale kwenye kikosi cha Shabana ambazo singependa kuongelea hapa hewani, lakini tuweze kupata mkufunzi ambaye hatoweza pia kushawishiwa na mashabiki. Maanake juzi tumeona mashabiki walimuita mchezaji mmoja wakampa maagizo na pale pale mabadiliko likatendeka. Hiyo ilikuwa mechi ya nadhani ya Okidi ya kabla hiyo ya mwisho.
Ya mwisho kabla
Kuna mechi hapo ambayo mashabiki, na pia ningependa kuomba mashabiki,
ndo ile alikuwa anaizungumzia sana na pia Okidi akaizungumzia sijui beki nini, carry the cross nini.
jamani, unajua kauleni, na ningependa kuwarai mashabiki wetu wa Shabana, jamani, tusiingilie kamati ya ufundi.
Mashabiki kwanza sema mtoe, mtoe.
Sisi tusalie mashabiki. Hata
Na si Shabana tu Arocho. Nafikiri hata Gor Mahia, hata AFC Leopards, sio?
tusiingilie. Ushaona bwana, wewe mwangalie Arsenali. Arsenali amecheza misimu mingapi bila kombe? Arsenali hujawahi ona mashabiki wakileta mawazo yao kwa kikosi. Kikosi tumwachie kocha, maanake kocha ndiye amekaa na timu na anaielewa. Hata mashabiki wa Gor Mahia, Aknor tumwachie kazi yake. Mashabiki wa Chingwe ambani tu, hata mimi kuna wakati hata nimewarai mashabiki wa Chingwe uwanjani baada ya mechi, watu wanataka kuoa sijui, nikamwambia jamani, si tutueni watulivu, tungoje tuone matokeo yatakuwaje. Kocha awachiwe kazi yake.
Mechi za mwanzo mwanzo kweli walimwandama sana Ambani, akapata matokeo akatulia, wakamwandama tena mechi ya Mathare unakumbuka, hata kutoka uwanjani ilikuwa mushkil.
Ndio. Ilikuwa shida.
Sasa hivi wanamuimba. Kwa hiyo patience pays.
Tuweni na utulivu, tuweni wenye subra. Mimi najua na mashabiki wengi husema Arocho sisi tumelipa, tumeingia. Sasa hapa kiingilio labda ni shilingi 200, shilingi 500. Mechi ya Arsenal kiingilio iko juu maradufu, na mashabiki pia bado wanakuwa watulivu. Tumwachie kocha afanye kazi yake.
Ushauri huo kutoka kwa mzee mzima Papa Fred Arocho. Kumbuka msikilizaji, tunakuhusisha kwenye kipindi hiki cha leo 24047. Unaweza ukamimina arafa message yako studioni. Kumbuka TV47 na Radio 47 90 plus tupo kwenye Chambua Game. Tutafungua laini za simu uweze kutupa uchambuzi wako, lakini kabla hapo nimeona Serie A, kuna mechi inaendelea, Napoli wanacheza na AC Milan. Awali nimeona Como imekwenda draw na Udinese, na si hilo tu, tuliona jana Barcelona juzi ilipiga Atletico Madrid 2-1 na wanakutana tena ya klabu bingwa bara Ulaya wiki hii.
Ndio. Ndio. Wanakutana tena katika klabu bingwa wiki hii.
Arocho, si hayo tu, mechi za FA,
Tena hasa ya Arsenali. Nimeingoja sana.
Arsenali wametolewa na Southampton. Inaonyesha nini Arocho? Ona Arsenali kama wangepiga Southampton, wajua wangekutana tena na Man City. Manake Southampton itacheza na Man City nusu finali, Chelsea itacheza na Leeds United.
Kazi ipo.
Arteta hali namna gani Arocho? Manake ndio Man City pia ilipata ushindi mnono wa 4 dhidi ya Liverpool ya Arne Slot. Lakini watu wanamzungumza sana Arteta.
Kauleni, kuna yale niliyanena tarehe 23 Machi.
Quadruple imekuwa ni
Na ukienda kwenye kumbukumbu hasa katika runinga ya TV47 kipindi cha Monday Blitz, nilitoa maoni. Nikasema kwamba Arsenal inaifananisha na Bayer Leverkusen. Kuna mwaka 2002, 2003 msimu huo, Bayer Leverkusen walipoteza mechi zao, walipoteza taji tatu chini ya siku 11. Na huyu Arsenal vile ninavyomuona,
Leverkusen ilikuwa nzuri wakati huo, kina Julio.
walikuwa wametamba sana. Walipoteza ligi na alama moja. Wakatoka pale wakaenda wakapoteza German Cup. Baada ya hapo Champions League Madrid ikawafunga. Kitu ambayo nasema ni kwamba ile Madrid kinazina.
Na hiyo ilikuwa Madrid ya Zidane.
Shida na kandanda wanasema kwamba football is a mind game. 70% ya matokeo huwa si kiwanjani, kwenye fikra. Unajua sasa wachezaji wa Arsenal wanapoingia kesho, kesho kutwa mechi dhidi ya CP, hawatoingia ukiwa na ile confidence
Ya quadruple
Sasa wataanza kuchacharika chacharika. Na wacha nikuambie mechi ya mkondo wa kwanza CP wakaweza kupata ushindi.
kule Ureno.
Mashallah. Yaani Arsenal atarudi London akiwa na yumba yumba.
Gyökeres anarudi nyumbani.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Tuone mambo yatakuwaje. Na hii timu ya Lucky Eriano Liverpool, Mo Salah anaondoka vibaya vibaya msimu.
Liverpool. Mimi sina shaka.
Kwa hiyo itapata tabu dhidi ya PSG.
Mimi Liverpool utapata tu tabu. We angalia vile juzi wamepigwa. Ameraruliwa raru raru.
Ikiwemo Salah kupoteza penalti.
Angalia vile kwa mfano beki Van Dijk.
Kina Konate.
Ile penalty, angalia. Yaani football is a mind game. Huyu Van Dijk ambaye anacheza sasa pale Liverpool, huwezi mfananisha na yule Van Dijk alikuwa anacheza msimu mmoja unusu hapo hapo Liverpool. Huyu amepoteza confidence, na wakati unapoteza confidence kwenye kandanda, makosa kibao, na ndio hiyo mwana Liverpool.
Mwana Liverpool. Dakika 36 baada ya saa 4 usiku ndani ya Radio 47 na TV47, tupo kwenye awamu ya kwanza ya 90 plus, tunaita Chambua Game. Amekuwa mzee mzima Papa Fred Arocho nami Hassan Mwana wa Ali. Tukirejea msikilizaji, baada ya vijisekunde vya kuhesabiwa, tutakupa nafasi utupigie simu pia na wewe uchambue games mbalimbali. Inaweza kuwa ligi hapa nyumbani, mambo uliyoona weekendi, inaweza ikawa FA hali ilivyokuwa Serie A. Je, Inter Milan tayari imeokota, manake imempiga Roma 5-2 siku ya Jumamosi. Unaweza ukaangazia pia ligi ya Ufaransa kule PSG na mambo yanavyokwenda. Itakuwa ni zamu yako msikilizaji baada ya sisi kurejea, lakini kwa sasa tunapiga tama la maji.
Karibu kwenye 90 Plus. Refisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings Account and win. Refisha ushinde. KCB, for people, for better.
Tatua instant wins na Daka. Multiply bet yako mara 5,000 kila dakika 20. Ukicheza na 20 bob only unavuna 100,000. 40 bob unadaka your 200,000 shillings. Ukicheza na 100 unakamata nusu milioni. Pia kuna bidhaa za nyumba kama smart TV, fridge, cookers, air fryer, car wash machine, motorbikes.